Kongamano la 27 la wasanii nchini likiambatana na utoaji wa bima ya afya kwa wasanii.
Fursa hizi ni ahadi ya serikali.
Wasanii wanawasilisha changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa suluhisho la kudumu la uharamia wa kazi za wanamuziki, na pili, kutokuwa na kitengo maalum cha wanasheria kusimamia mikataba kati ya wanamuziki na makampuni ya usambazaji wa kazi zao.
Tunatamani ufike wakati tunakuwa na majina lakini yenye faida, sio tunakuwa na majina ambayo hayana kitu.
Waziri mwenye dhamana akatoa mwelekeo wa serikali katika kudhibiti wizi wa sanaa.
Hivi sasa COSOTA iko hatua za mwisho kwa kushirikiana na TCRA. Kwanza kuhakikisha redio au TV zinavyopiga muziki au video, iwe hata sekunde 5 itasema umepiga huu muziki saa fulani, inarekodi. Tukiprint out, asilimia za mwanamuziki lazima ziende kwa mwanamuziki. Tungekuwa tuna muda wa kutosha katika hizo semina ambazo nimeelekeza, nitawaagiza COSOTA na TCRA hata kupitia vyombo vya habari wakae pamoja na kuelezea mfumo huu utakavyofanya kazi. Utaleta mageuzi makubwa ya wizi uliokuwa unafanyika kwenye YouTube, mitandaoni, kuwaibia wasanii wetu.
Maagizo kwa taasisi zinazoshughulika na kazi za sanaa yakatolewa.
BASATA, COSOTA, Bodi ya Filamu, kaeni na ASP, kaeni na TAMUFO ili mweke mpango mkakati mzuri. Mnaangalia jinsi ya kukusanya wasanii kama ni Arusha wakapata elimu, na pia muambatane na wanasheria kuhusu masuala ya kujua mikataba ili wasiwe wanaingia mikataba mibovu na kuibiwa kama nilivyosikia.